Ruto must go.
Must go, must come, must do whatever.
Ruto must go.
You can say whatever you want. You can chant whatever you want. One term, Kasongo and all the others.
Our work is to say one term, one term, one term.
Maneno ya one term msahau.
Sisi tunamwambia vile alikuwa anazunguka akisema bottom up. Hata sisi tutakuwa tunaenda tu tukisema one term.
Hakuna maneno ya one term, two term.
I am not in one term, I am not in two terms. Mimi ni mtu wa no term.
Hakuna maneno ya one term, na hiyo wakora wasikie vizuri.
Kwa ujasiri wa Mwenyezi Mungu, I'm the next president of this country.
They will not succeed. They will fail and fail spectacularly.
Kasongo wapi?
Ati one term, ati ile kazi kubwa wamefanya, ati ni kunitafutia jina ati Kasongo. Hawa watu ni mafala sana bwana.
Hiyo mambo sijui dynasty hustler imewaletea nini?
Wacha kuongea ovyo ovyo.
Wacha waseme na watusiane vile wanataka, kama hiyo tu ndio wanajua.
Mimi nataka nikwambie Uhuru Kenyatta.
Those are empty devils that are making noise. Hiyo ni bwera areigwa.
Ndio mimi nasema mimi sitawajibu, na wajibu ndio nifaidike na nini?
Na wewe Uhuru, hiyo story unafanyanga usiku usema ati William atakuwa one term. Wewe utajua siku hiyo William hawezi kuwa one term, you bloody fucking.
Musikubali.
Kama baba yako alikuwa two term, wewe ulikuwa two term. Kibaki alikuwa two term. Kwani William alikula nini ya nani? Hiyo kura tutajaza.
Ati hata rais asipopata kura ati wataiba. Sasa mtaiba kura ya Wakenya tukiwa wapi?
Hiyo kura tutajaza na hawa wananchi. Tutajaza na hawa wananchi. Mkuwe prepared mpaka 2032. Ndio mjipange. Nyinyi ni watu wale fucking sana.
So don't threaten people mtaiba uchaguzi, kwa sababu hiyo ni kutisha watu na hakuna haja kutisha wananchi. Na kura hakuna mtu ataiba. Kura tutapiga na ihesabiwe hapo kwa polling station na mshindi atangazwe na ikuwe namna hiyo.
Na wana haya wakiongea haya, wanaongea haya mbele ya wakubwa wa nchi, na wanasimama na wanaongea mambo ya kuchochea, na hakuna mtu ambaye anasimama hapo kusema msiongee vile mnaongea. Wanaruhusiwa tu waongee yale ambao wanasema.
Wewe ni mtu mkebe my friend, nyamaza na uende gym na utulie, kaa kama vice president wengine, kaa kama wazee, peana wasichana mfanye nini, na usaidie mtu kama Tuju mkunywanga naye pombe hapo. Wacha kuumiza Tuju, amehangaika ndio ameuziwa vitu. Wewe kazi yako ndio kufunga tumbo, umefika hapa. Enda gym, wachana na Kenya.
Sasa Uhuru Kenyatta ndiye amefanya SHA isifanye kazi? Ni yeye. SHA inafanya kazi?
And those who are telling us SHA is not working, they have no clue what works.
Na uachane na William Ruto. Shida yako na William Ruto kubwa ni kwa sababu William Ruto ako na akili kutoka hapa mpaka Timboroa. Yako inatoka tu Gatundu mpaka hapa sijui hapa bypass inaishia hapo.
Sasa nyinyi muachane na Rais Uhuru Kenyatta. Don't blame Uhuru Kenyatta for your failure. Alipatia nyinyi serikali muendeshe.
Enda nyumbani, chunga wajukuu, relax, enda gym, punguza tumbo na ukue starehe kama watu wengine. Wacha kuto kutunyambia hapa na pesa ya Kenya.
But for now, leave Uhuru Kenyatta to be. He is retired, but that does not mean he is tired.
Ati yo ukitaka mashauri utupigie. Wewe ni mtu mkebe, nani anaweza kukupigia simu wewe?
Sudi, wewe ndio ulichagua Uhuru. Mimi nilichagua Kibaki. Uhuru ni wako, sio wangu. Kwa hivyo mkuje polepole pia. Mtuachie Uhuru sisi, tutang'ang'ana na yeye. Nyinyi mwachane na Uhuru Kenyatta.
Tondũ mwokire mũkĩreherwo maũndũ hũ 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 hũ.
Ati maono hawana, ajenda, sera, mpango, hata akili wako chini sana wale.
Je, mnajua ya kwamba mnaletewa virusi inaitwa Ebola?
Yeye bora apewe pesa, bora Ruto apewe pesa, anaweza kutuuza sisi wote kwa shetani mwenyewe.
Hiyo timu yao inaitwa sijui ati Sifuna kitu gani? Ati linda ground, enda linda ground ya mama yako. Ati anasema ati maneno ya Ebola sijui itafanya nini. Mtu mwenye alisign mambo ya Ebola kuja Kenya ni Uhuru Kenyatta. Aenda ulizana na huyu mtu yake principal wake. Kwa sababu Uhuru Kenyatta ndiye sponsor huyo Sifuna.
Sio lazima Ebola iletwe hapa na Muamerika. Inaweza kujileta yenyewe. Ni Amerika ilileta corona hapa.
You like what they call quarantine, quarantina. That is double quarantination. Quarantination, which is an extended value of quarantine plus nation equals quarantination.
Ebola inaweza kujileta. Kwani unafikiria Ebola inaongea Kizungu?
When President Trump asked the government of Kenya to support them by having a center in Laikipia Air Base, I gave the okay.
If the US is saying this Ebola thing is so serious, we don't want our own citizens brought here because of the danger any spread. It cannot be. Kenya, we are so good, we are so magnanimous that we are willing to take the risk the United States is not willing to take.
We know what we are doing.
If America, that is known to have the best health care system in the world, are not sure they can handle that outbreak. What about Kenya, where we are unable to handle malaria?
The facility that is at Laikipia Air Base is not a facility different from all the other facilities that we have across Kenya.
We have too many problems. SHA is not working. We can live with all those problems. Lakini hii ya kifo hii hapana.
I am wondering why anybody would want to politicize, to mobilize negative politics on a matter so serious.
Wamarekani wamekataa citizens wao wenyewe ambao wako na Ebola wasiingie Marekani, lakini mkora mmoja hapa Kenya, kwa sababu amepatiwa pesa, anasema tuletewe hawa wagonjwa wa Ebola hapa Kenya.
This is not the first time we are doing such a facility with partners.
Whoever gave you this idea?
During COVID, we built a whole facility at the UN headquarters in Nairobi.
We must move Parliament, Senate and National Assembly. We tell the president kwamba he is wrong kuamua kwamba watu ambao ni wagonjwa kutoka kule DRC wa Ebola waletwe Kenya. Hata Rwanda wamefunga mipaka yote. We cannot support the president when he wants to bring Ebola into the Republic of Kenya.
Kazi ya kufurusha William Ruto inahitaji kikosi moja hatari sana.
Kama Mungu ameamua Ruto will get a second term, he will. Kama Mungu ameamua vingine, that's what will happen. And we will move on as a country.
Wapatiwe nafasi wajichagulie viongozi ambao wanataka.
Ile Mungu ameamua ndio itafanyika.
When Jesus says yes, nobody can say no.
What God has decided, no man can change.
They should know that we are aiming at power in 2027, and we are going to make sure we defeat them. We are going to make sure we are not afraid.
Yes.
Mtu ametoka huko, amekuja ameshika yeye shingo, anataka kumunyonga. When the president himself has been attacked. So you ask, if the president is not safe, who will save in this country?
Huyo kijana wachana yeye, nitamshughulikia baadaye.
A few moments later.
Nikusamee unarudia kila siku.
Nirudie
Mimi nataka nikuue, nataka nikuue.
Jamani, mimi naaga dunia.
Mko tutam.
Hapa ni one term.
Wale watu akili yao ni kidogo.
Na usilete kiherehere hapa.
Wewe kichwa yako si mzuri.
Kichwa ngumu.
Kama Rigathi Gachagua ni kichwa ngumu, muko sasa na ushahidi. Ni nani alifundisha yeye kuwa kichwa ngumu?
Vichwa wako nazo siwezi sema hawana, lakini kilicho ndani ya hizo vichwa ndio sielewi.
Akili yao yote inaishia kwa one term, Kasongo na must go.
Mimi nakuheshimu, lakini
tutawashughulikia asubuhi na mapema, tutawasafirisha.
Kama mtu anakataza wewe kura, hapana kasirika, hiyo ni haki yake.
Wale watu ni mafala sana bwana, wako chini.
Na tunayakaanga na yao, kwa sababu nguruwe anajikaanga na nini?
Nguruwe hujikaanga na mafuta yake.
Ruto anajikaanga na mafuta yake na mbari zake mwenyewe.
Nimeajiri walimu 100,000 kusomesha watoto wetu.
Kufundisha watoto watapata kazi wapi?
Nyinyi kazi yenu ni kupeleka watoto shule, tutawasomesha. Nyinyi mnanielewa?
Hii bajeti iangalie watu wa chini, watu wa jini. Izingatie watu wa jini wenye hawana kazi.
Tafadhali tupunguzie vitu ndio tufanye hata biashara yetu. Wewe.
Mumesikia kitu ya SHA?
Mumejiandikisha kwa SHA ama nyinyi mko na mpango gani?
Tutaregesha Linda Mama.
Hapana.
Sisi tutafutilia mbali SHA.
Kila mmoja wenu ajiandikishe ndani ya SHA.
Sisi tutafutilia mbali SHA.
Ati maono hawana, ajenda, sera, hata akili ni bure kabisa.
Tulikuwa tuende pale Kakamega mkutano, ameweka GSU, amefunga town.
Wanaingia kwa masoko, wanapigia watu kelele, hawauzi nyanya, hawauzi kuku, hawauzi chochote. Wameenda huko na loudspeaker kupigia watu kelele.
You cannot cure diarrhea by stitching the anus. Kama mtu na hara, huwezi shona mkundu.
Riggy G anasema mambo hata tunayashangaa sisi wenyewe.
Ashikwe apelekwe jela.
This is a serious matter. How can somebody who has served the country with distinction be put to cell?
And you are trying to block the exit. It cannot help.
Si itaendelea kuguruma?
Na ndio mnasikia wanatangatanga huku, wanaenda huko kanisani, hao si wa members wa kwaya, sio wahubiri, hawatoi shuhuda, ni watu ya kwenda kusumbua watu kanisani.
Kuzuia sisi kuongelesha Waluhya, you are not solving any problem.
Wanaenda huko kwa mazishi, hata hawajui nani amekufa, anaenda kupigia watu kelele huko.
Wamezunguka na wanazidi kuzunguka hapa, washindwe.
Sasa yeye anazungumza tu mambo ya mlima.
Mimi sitaki niongee vibaya, lakini wacha niseme ukweli. Kupima kwangu, nimekaa na Musalia, nimekaa na Wetangula. Akili ya Wetangula na ya Musalia ikiunganishwa imeshindwa na huyu Salasya.
Wewe kama haujui pahali unaenda, hautajua umepotea.
Huyu Wetangula na Musalia walishughulikia tumbo zao.
Msikubali wale wanatuletea migawanyiko.
Wacha nisikie kama nyinyi watu ya one term. Si Ruto wako hapa Kakamega State Lodge? Si anakula ugali hapo akiwa na Musalia na Weta wakiuza Waluhya. Weta na Musalia wanauza nyinyi bei ya jioni.
Hiyo ni ujinga.
Wewe Ruto wewe.
Sijasema ati ni nini, ni ujinga.
Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo.
Hiyo inaitwa nini?
Mtu ya Singapore.
Hamtaki kusema, inaitwa ujinga.
Tafuteni kura kwa amani.
Wale wa kabila wanazunguka Kenya na ukabila.
Ati Farouk anaambia Wetangula, Ruto atakuachia 2032.
Niko na salamu ya Wetangula.
Ameenda pale mlimani, amemwambia Kindiki nitakuachia 2032. Ameenda pale Mombasa, ameambia Hassan Joho nitakuachia 32. Ameambia hii mzee anashindwa kutembea anaitwa Oburu ati atamwachia 2032.
Hiyo ndio sasa itakuwa ni real power.
Ule alikuja Western hakupata watu. Hebu mwambie ng'oo.
Munasemaje?
But don't tell me to say two term. You say that one if you want. I don't use your style. I can go and tell Suba North people that there is Rusinga Ring Road. You, if you are sycophant and you want to do that, go and do it yourself. I will not do it.
Lalipakin.
I'm Millie Odhiambo Mabona, aka Bad Girl, aka Geza Geza. You don't teach me how to do my politics.
Wewe unaona hii watu wana nguvu ya kushinda Ruto kweli?
Power iko kwa wananchi.
Kisema harambee utanipa one term. Si ni kweli?
My brother Kalonzo, people who are hungry for power.
Hatuwezi kubali watu wa bure kama wale watuharibie taifa letu.
Nimesikia William Ruto akisema ya kwamba Kalonzo Musyoka hakujenga barabara kwake mwaka 40. Wewe William Ruto, kama wewe ni muungwana, kabla hujaongea mambo ya Kalonzo na si mtu yako na hakai kwa serikali yako, hii ya Musalia Mudavadi ya kwenda kwa baba yake si ujenge kwanza?
Hiyo barabara, my friend, inatembea kama risasi.
Pahali Musalia anakaa haijajengwa sasa ni mwaka 4. Mimi nilijaribu kuambia Musalia na nikaambia Wetangula, my cousins, hii mkataba nimeona mumerushwa, mimi nimerushwa pia, si tuanze kukasa hii mtu atufanyie ile tuliagana. Musalia akaniambia hapana, wacha mimi nichunge kazi yangu kwanza. Nikauliza Wetangula, akaniambia hii kiti ya speaker ni tamu sana, mimi naweza anza kuuliza maswali nipate shida. Mimi nikauliza maswali kwa niaba ya watu ya mlima na Wakenya, na ni kweli nikapata shida, nikafukuzwa. Lakini hata kama nilifukuzwa, mimi nilitetea nyinyi, na ilikuwa ni makosa wajumbe ya Western Kenya kulaumu mimi ati mimi nasema mpewe shares yenu.
50 million needs to be paid to the impeached deputy president, Mr. Speaker.
So where would we get 50 million? We are poor.
So that we can raise that 50 million assisted by Senator, my brother Richard Onyonka, Mr. Speaker.
But for us, we are not going to pay, and we are also right not to pay.
If you go to the parking of the Senate, we only drive 120, the Prados of 120, which is 2 to 3 million. So you will need to take all the 40 Prados of 120 design to be able to pay impeached deputy president 50 million that he needs.
My rights were violated, and this lady who has gone to school summarized the whole argument in a very simple manner. She told me it was like a man who wants to take your wife and organizes with the police to prefer false charges against you, connives with the magistrate to have you imprisoned so that he can take your wife. And then you are imprisoned without undergoing fair trial. While serving your sentence, you move to the High Court to challenge the imprisonment. And the judge of the High Court comes to the conclusion that the imprisonment was unfair, it was wrong, because he was not given fair hearing.
Then the judge goes to pronounce that he is unable to release the prisoner because in his absence, his wife was married by another man. And if he releases that man to go back home, there will be a crisis in the village because there will be two husbands. And then he tells the prisoner, "Let me look for some little money to give you, continue staying in prison so that the men who took your wife can continue enjoying in your matrimonial home."
Tukiua nyoka, tunaua na vifaranga yake, tunaua na mayai yake. Iko mayai ya Kasongo hapa Kakamega, inaitwa Fernandes Kandabongoman Baraza.
Ukikasirika, unyamaze, uimbe.